Bila shaka ni mgeni kwenye maeneo haya.
Ya, mimi ni mgeni.
Kweli.
Vipi ulikuwa unataka nikusaidie nini?
Maana nimekuona kama siku mbili tatu hivi unapita hapa maeneo. Ila nikwambie kuna kitu kimoja kiukweli, mimi nimekupenda dadangu.
Haki ya Mungu. Wewe kaka usinichekeshe. Yaani ndio kwanza umeniona leo. Leo unanitamkia kwamba unanipenda?
Kuna msemo usema mficha uchi hazai. Na mimi nimeona kijana mwenzangu, nikwambie ukweli, nakupenda na nakupenda kwa dhati.
Sikiliza kakangu nikwambie. Sikujui, haunijui. Hivyo hauwezi ukanipenda mimi.
Kiukweli wewe unaweza kuwa hujanipenda, lakini tunaanza urafiki taratibu taratibu, utanizoea na utanijua.
Hapana, haiwezekani. Na sijui unanielewa nachomaanisha kwamba haiwezekani.
Sawa, lakini ningependa, unaitwa nani jina?
Naitwa Sada, sijui mwenzangu anaitwa nani.
Oh, mimi naitwa Jabir wa Jabir wa Jabir. Maeneo yote haya wananijua. Ukiniuliza kijiweni utanipata.
Sawa.
Okay.
Haya, asante.
Habari kwanza.
Salama, vipi hali?
Safi mzima.
Mzima, sijui wewe.
Ah, namshukuru Mungu. Nilikuwa na shida na wewe, mazungumzo na wewe. Sijui unaweza kukaa.
Ongea tu kakangu nakusikiliza. Haya.
Ah, sio kubwa tu kunisikiliza, maana ina tumba fupi.
Haya sawa, haina shida.
Samahani lakini najua nakuchelewesha safari ya.
Hapana, haina shida.
Ah, unakaa wapi?
Mimi naishi Misugusugu.
Unaishi Misugusugu?
Yeah.
Ah, Misugusugu. Ah, sawa. Ah, kwanza nashukuru kwa kukuona. Kuna swala nahitaji nikwambie. Kusema ukweli, nimetokea kukupenda. Lakini leo nimepata nafasi ya kukutana na wewe hivi. Nimeona nikuite nikutamkia neno langu linalonisibu.
Haki ya Mungu. Yaani umeniona leo na leo leo hii unipende. Hata kama uliniona juzi, leo hii unitamkie kweli unanipenda kweli kakaangu?
Ah, kwa kukuona sio mara yangu ya kwanza. Nadhani na siku tatu tangu tuonane nikuone. Lakini leo nimepata nafasi ya kukutana na wewe. Nimeamua nikwambie shida yangu.
Sikiza kakangu nikwambie. Mimi ndo kwanza na kuona leo. Leo hii hii unanitamkia unanipenda. Swala hilo mimi halitowezekana. Maana nimekuheshimu ulivyoniita, nimekukaa hapa nikakaa kwa heshima yako.
Ndiyo. Na mimi nimeshukuru sana hilo.
Sasa kwa leo hii hii kakangu siwezi kukujibu chochote. Ila naomba muda nikufikirie.
Na mimi sihitaji kwamba unijibu kwa leo, ila mimi tu leo nimekwambia wewe wa kupokea ujumbe na kukaa kuufikiria.
Sawa, haina shida, endelea kusubiri nitakujibu tu.
Sawa, basi nashukuru kwa hilo. Kwa kunifikiria na natumaini majibu yatakuwa mazuri. Una mawasiliano?
Mawasiliano sina.
Jamani, kwa uzuri wote wewe unakosa mawasiliano?
Sasa kwani uzuri ndio nini kakangu?
Eh?
Ni kweli simu sina.
Basi sawa. Sasa baadaye tutafanya mchakato, naweza nikakununulia, maana sasa hivi maisha ya utandawazi. Maana sasa hivi mambo utandawazi.
Hapana, sina.
Jamani, uzuri wote wewe mawasiliano huna. Achana na vijana, nitakununulia mimi.
Kweli eh?
Eh.
Haya sawa, haina shida.
Ah, mashallah alfalazatu khair.
Sada. Kama unakaa hapa?
Unakaa hapa? Kumbe unakaa hapa?
Nakaa hapa mimi.
Mimi njia yangu kubwa sana hii, tena kubwa kweli kweli.
Kweli? We. Mimi naishi hapa na mjomba wangu.
Mjomba wako nani?
Mjomba wangu anaitwa Ndele.
Ndele. Ndele mimi namfahamu, tena tunafahamiana sana.
We. Ndio mjomba wangu huyo.
Basi tuachane na hayo. Vipi kuhusu ile jibu langu?
Mbona kwa una haraka hivyo?
Kweli, lakini chelewa chelewa mkute mwana si wako.
Hapana, unajua vitu vizuri havitaki haraka kakaangu. Unabidi uwe mpole kidogo na uvumilivu. Kwamba jibu nitakupatia usijali.
Kweli.
Kweli?
Basi sawa, ila na imani muda si mrefu.
Kwa hiyo ni kweli kabisa unanipenda mimi?
Nakupenda mie tena. Yaani mimi nakupenda, nataka nikuoe kabisa, nikuweke ndani.
Kwa hiyo nikikwambia leo njoo kwa mjomba Ndele kama kweli unanipenda, unakuja unakuja.
Pema mno. Nakuja.
Haya, basi sawa, na usisubiri kwamba nikujibu kama kweli nimekukubalia. Utaona wewe mwenyewe vitendo vyangu unavijua mwenyewe, ushaelewa.
Dada. Ah, ngoja nenda mjomba wako wewe. Karibu.
Asante.
Karibu hapa ndo nyumbani. Jisikie huru kabisa. Karibu kae.
Asante.
Nyumbani. Unajua tena tunaanza kujitafuta.
Kumbe unaishi hapa?
Ya, tunaishi.
Sawa. Mbona vyumba viwili?
Ni kweli, kwa sababu wageni wako jinsia mbili tofauti, lazima nijenge vyumba viwili.
Hauna mke kweli wewe?
Mimi mke sina. Nimekwambia toka mwanzo Sada, ondoa hofu, mke sina.
Mchumba?
Kiukweli yani maisha yangu mimi niko busy sana. Yaani masuala ya mapenzi, yani ni kweli wewe umeuteka moyo wangu. Sina mchumba zaidi yako.
Unafanya biashara gani?
Kazi zangu mimi ni mfanya biashara. Na biashara zangu wanaenda na msimu. Kama sasa ni msimu wa kulima mazao ya shambani, naenda kuchukua mahindi kule na kuja nayo mjini. Kwa hivyo ndo na design.
Aha. Vizuri. Kumbe ndio biashara zako hizo.
Ya, ndio biashara zangu. Asante sana, mimi nashukuru kwanza kufika nyumbani kwangu. Ila naona tusichelewe sana. Mimi nadhani karibu ndani.
Kwa hiyo hamna mtu yote huko?
Bwana, si nimekwambia hapa kwangu.
Mbona sikuelewi? Mbona umetoka? Hata kete mbili sijafikisha.
Sikiliza nikwambie. Mimi hayo mambo sijayazoea.
Mambo gani tena?
Mtu kete moja unachukua muda wote huo.
Ndivyo nilivyoumbwa.
Ulivyoumbwa?
Mimi nakula dona, sili chipsi.
Wala hujaumbwa hivyo, bado unajiendekeza. Nisikilize nikwambie. Kama unataka hivyo unavyotaka wewe, basi lazima uniongezee pesa.
Nikuongeza pesa?
Yeah.
Unaniuzia? Au wewe ni mpenzi wangu?
Mpenzi wako? Mapenzi bila pesa? Ulishawahi kuyaona wapi? Sikiliza nikwambie. Mimi nipo kimaslahi zaidi. Kama unahitaji upate kete nyingine na iendelee unavyotaka wewe, basi uniongezee pesa.
Sawa.
Lakini sawa, umesema kwamba ni kete moja. Kete moja hiyo hiyo mimi nimekupa au sijakupa hela? Lakini hata hiyo kete moja yenyewe sijamaliza.
Hujamaliza ndio hela yako ilipoishia.
Nusu kete.
Na ndio hivyo ilivyokuwa. Sasa kama unahitaji mchezo mwingine niongezee pesa. Hauna pesa mimi naondoka.
Sada. Sada.